Let us now invite our minister, our gospel minister, in the name of Jesus Christ. Kumkaribisha mtumishi wa Bwana kwa makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Asante sana. Asante. Asante.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Adhuhuri ya siku ya leo nimeokoka na Yesu ni mlinzi wa mwokozi wa maisha yangu.
Rũcinĩ rũrũ nĩhonokete na Jesũ nĩ mũhonokia wakwa na nĩnyendete Jesũ
Ninampenda Yesu kwa maana ameniahidi ya kwamba nikikaa ndani yake naye atakuwa ndani yangu.
tondũ nĩanjĩrĩte ndatũra thĩinĩ wake
Naye atakaa ndani yangu.
nake nĩaikara thĩinĩ wakwa.
Kuna jambo limenishangaza sana, sikuwa nihubiri na sikuwa nikuje mahali hapa hata siku ya leo.
Harĩ ũndũ wamakia
Kuna jambo lilikuwa linanifunga nisikuje.
ndiuma njũke ndiuma hunjie he ũndũ kũnjohete ndigoke he ũndũ wamakia
Lakini wakati nilipoingia mahali hapa
no rĩrĩa ndaingĩra gũkũ
na nikajifungulisha asubuhi, nikakemea hiyo roho.
na ndona ndanjehũrĩte ndakũma roho ũcio
Wakati mchungaji alikuwa akihubiri,
rĩrĩa mũtungatĩri kũhunjagia
naye Mungu alikuwa akiniambia ya kwamba
Ngai ekũnjĩra atĩrĩrĩ
utahubiri hapo chini.
nĩ ũkũhunjia hau thutha-inĩ
Sasa mimi nikashindwa, nikauliza Mungu, nitahubiri aje na sio mimi nahubiri?
kũhunjia atĩ nĩ ndĩrahunjia
Akarudi akaniambia ya kwamba ndani ya hiyo kitabu ya Ayubu utaingia na mlango wa 33
anja ibuku-inĩ rĩa Job ũkũingĩra hau 33
na nitakueleza vile utakavyofanya.
na nĩngũkwĩra ũrĩa ũgwĩka.
Nikashangaa wakati alipokuwa akiomba mahali hapa,
Ndamaka rĩrĩa kũhoyaga
kuna jambo Mungu aliniambia.
harĩ ũndũ Ngai anjĩrire
Akaniambia ya kwamba amelioa kanisa.
anjĩra nĩokĩte kũhika kanitha
Ameniambia ya kwamba hii madhabahu ameioa.
anjĩra kanitha ũyũ nĩaũhikĩtie.
Haleluya.
Haleluya.
Ameniambia ameoa hii kanisa.
Kanitha ũyũ nĩũrĩkĩtie kũhikio.
Sijui kama wewe uko hapa umeolewa siku ya leo na hili kanisa.
Ndiũĩ kana we nĩũhikĩtio nĩ kanitha ũyũ.
Sijui nikueleze, sijui nikuambie aje maana ya kuolewa na kanisa.
Ndiũĩ ngĩkwĩra atĩ ũhoro wa kĩhiko kana kũhikio nĩ kanitha.
Tuitikire kuhikio kihiko ni Yesu Kristo.
Tuolewe na Kristo.
Yesu amesema ya kwamba siku ya leo ametuoa.
Jesu nĩarĩkĩtie gũtũhikia.
Kwa hivyo ni kumaanisha tuache na mambo yote ambayo tumeibeba kwa mizigo zetu.
Rĩu tũtige marĩa mothe tũtitikĩte tondũ tũhikĩte.
Ni tondũ Yesu Kristo ni atuhikia mũthenya wa ũmũthĩ.
Maana Kristo ametuoa leo.
Sijui kama wewe umeamini Yesu amekuoa siku ya leo.
Wewe ndũkanewetĩkia wĩ mũhikie nĩ Kristo.
Hapo hapo wakati aliniambia hivyo, nikaona malaika wameshuka mahali hapa.
Hĩndĩ ĩrĩa Ngai anjĩrire ũguo ndona araika maharũka gũkũ,
Nikaona malaika wameshuka hapa.
ndona araika maharũka gũkũ
Na wakawa wamezingira mtumishi wa Mungu.
marigicĩirie ndungata ya Ngai.
Wacheni niwaambie wapendwa, msicheze na hii madhabahu, kwa sababu ni Mungu ameteua yeye mwenyewe.
Reke nyamwĩre andũ a Ngai, kanitha ũyũ ti wa gũthaka. Nĩ Ngai ũthurĩte kanitha ũyũ.
Mimi sikuwa nihubiri, mimi sijajiita, nimeitwa na huyu Yesu, nami nimeamua kumtumikia, na nimeamua ya kwamba haijalishi nitapitia magani,
Niĩ ndiuma hunji, niĩ ndiĩtĩte, njĩtĩtwo nĩ Jesũ na niĩ ngatuĩka kũmũtungatĩra na nĩ nduĩte itua gũtira makania marĩa ngũgerera
na nitasimama na neno lake, kwa sababu yeye ni mwaminifu.
ngũrũgama kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ nĩ mwĩhokeku.
Aliniahidi hataniacha, hataniacha.
Anjĩre ndakandiga, ndakandiga.
Umeahidi ewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote,
Siku zote
nami ninaiweka imani yangu.
kwako Bwana.
Haleluya.
Haleluya.
Aliahidi hatatuacha.
Oigĩte ndagatũtiga.
Ulipoingia ndani ya hii madhabahu, amekuahidi ya kwamba hatakuacha.
Rĩrĩa waingĩrire kanitha ũyũ akwĩrĩte ndagagũtiga.
Haijalishi unapitia magani, haijalishi unapitia jambo gani, hatakuacha, yuko pamoja nasi.
Gũtiramakania marĩa ũragerera, gũtiramakania ũndũ ũrĩkũ ũragerera, ndagagũtiga, e hamwe nawe.
Wacha tusomewe, twende moja kwa moja ndani ya maandiko.
Reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe harĩ kiugo kĩa Ngai.
Tunaingia ndani ya hiyo kitabu, ndani ya Ayubu, Ayubu 5.
Twaige ibuku rĩu rĩa Job, ibuku rĩa Job, Job nĩ 5.
Mtumishi alikuwa akihubiri Ayubu 5,
Ndungata kũhunjagia Ayubu 5 rũcinĩ
na mahali alifikisha 14, naye Mungu akaniambia utaingia na mlango wa 19.
harĩa kinyirie 14 Ngai anjĩra kũingĩra na mwanya wakwa hau 16.
Wacha tusomewe 19.
Reke tũthomerwo Ayubu nĩ 5:16.
Ayubu 5.
Job 5, tũgũthoma 19, tukwambia 19.
19.
19, 19.
Ayubu 5 mstari wa 19 inasema, atakuokoa katika maafa zaidi ya mara moja, katika balaa la mwisho uovu hautakugusa. 20.
Yes.
Somea hapo kwanza, pastor.
Amba ũtige ndungata ya Ngai.
Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba huyu ni Ayubu alikuwa akipitia katika mateso.
Maandĩko matwĩra atĩrĩ, ũyũ nĩ Jobu ageragĩra mathĩna-inĩ,
Na kwa sababu Ayubu hayuko, mimi na wewe ndio Ayubu wa siku ya leo.
na tondũ Jobu ndarĩ ho ũmũthĩ rĩ, niĩ nawe nĩ ithuĩ Jobu ũmũthĩ.
Maandiko inaniambia ya kwamba atakuokoa na mateso 9,
Maandĩko manjĩra atĩrĩ, egũkũrũmĩrĩra kuma harĩ mathĩna maku,
hata nao katika 7.
ona nginya harĩ mathĩna mũgwanja, hĩndĩ ya ng'aragu egũteithia ndũgakue.
Wakati wa njaa atakukomboa na mauti. Inamaanisha nini?
Nĩ kuga atĩa?
Ama ilikuwa Mungu alikuwa anajaribu kunielezea nini?
Kana Ngai nĩ kunjĩra atĩa?
Tumepitia mambo mengi, kumekuwa na ukame, tumekuwa na mashida ya kifedha, lakini Mungu anasema ya kwamba yeye atakuja kutuokoa na atatukomboa.
Nĩ twageire maũndũ-inĩ maingĩ, nĩ tũkoretwo twĩna ihinda rĩũmũ, nĩ tũkoretwo na mathĩna ma mbia, no Ngai akoiga atĩ egũtũkũũra, egũtũkũũra.
Haijalishi ni mateso magani tumepitia.
Gũtiga mathĩna marĩa marĩkũ tũgereire.
Haleluya.
Haleluya.
Haijalishi ni mambo magani tumepitia.
Gũtiga mathĩna marĩkũ tũgereire.
Haijalishi hatukukuwa na pesa, hatukukuwa na chakula, lakini Mungu amesema ya kwamba asubuhi ya siku ya leo yeye atatuokoa, atatukomboa na mauti, kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Gũtiga mathĩna na mbia kana irio, no Ngai arauga ũmũthĩ we nĩegũtũhonokia, egũtũteithia kuma gĩkuũ-inĩ, nĩ ũndũ nĩ mwĩhokeku.
Tuendelee, pastor.
Thiĩ na mbere, ndungata ya Ngai.
Nasema hivi katika 20, wakati wa njaa atakukomboa na mauti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakati wa njaa kulikuwa na kiangazi, kulikuwa na shida mpaka mvua hainyeshi.
Hĩndĩ ya ng'aragu kũrarĩ ihinda rĩũmũ mũno, kũrarĩ na thĩna nginya gũtiraira,
Lakini maandiko yanatuambia ya kwamba atatukomboa, atatuokoa.
no Ngai nĩegũtũkũũra tũhonokie,
Ni aratũmaga tũrĩe na tũkanyua.
anatũmana tule tunywe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Aratũmaga tũrĩe na tũkanyua nĩ tondũ we nĩ mwĩhokeku.
Alikuwa anafanya tule na tunywe, maana ni mwaminifu.
Tuendelee, pastor.
Endelee.
Na vitani atakukomboa na nguvu za upanga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haumuoni tuko wakati gani? Haleluya.
Ah, nĩkũmete mahinda-inĩ marĩkũ?
Fungua macho yako ya kimwili na kiroho.
Hingo maitho maku ma mwĩrĩ ona ma ngoro
Hingũra matũ maku ma mwĩrĩ na ma kĩroho.
na masikio yako ya kiroho na ya kimwili,
Utazame uone wakati huu.
ũrore wone ihinda rĩrĩ
Amesema ya kwamba pastor, amesema aje Mungu?
aiga atĩa maandĩko-inĩ mau?
Nitarudia pale 20 yote inasema hivi.
20.
Ama turudi 19 inasema yeye atakuokoa na mateso 6, na hata kufika 7 hapana uovu utakapokugusa.
Yes.
20 inasema wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Maandiko inasema ya kwamba ati vitani atatukomboa na haleluya, atatukomboa na upanga.
Atĩ rĩrĩa wĩ mbara-inĩ agatũkũra kuma mbara-inĩ icio, atatukomboa kuma kũrĩ upanga.
Haleluya. Kuna vita ambavyo vimeandaliwa, vimeinuliwa na shetani katika hii nchi.
Mbara ciarũĩrwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no maandĩko makoiga
Lakini maandiko inasema ya kwamba atatukomboa na hizo vita zote.
egũtũkũra kũrĩ mbara icio ciothe.
Haleluya.
Haleluya.
Nĩ egũtũkũra mbara iria ciothe cirathiĩ na mbere.
Atatukomboa kutoka yote inaendelea, nĩwe gũtũhotanĩra.
Yeye mwenyewe ndiye atakayetupigania. Haleluya.
Haleluya.
We nĩwe ũkũrũa mbara icio.
Ni yeye atapigana hiyo vita.
Haleluya.
Haleluya.
Sio sisi tutapigana hizo vita, lakini ni yeye mwenyewe atapigana.
Ti ithuĩ tũkũrũa, ni yeye atapigana.
Nasi ni tukubali kukaa kwa Yesu, tukubali kukaa kwa maombi, twĩtĩkĩre kũgwa magũrũ-inĩ ma Yesu.
Na ithuĩ tuikare thĩinĩ wa Jesu, tuikare mahoya-inĩ, tuko miguuni pa Yesu,
Twewe tũhoe, tũtikahoyage tu o haha, no wathiĩ na kũu ndũngĩhoya.
tukiomba tuombe si hapa tu, lakini kile unalala.
Haleluya.
Haleluya.
Wacheni niwaambie wapendwa,
Reke ndĩmwĩre andũ a Ngai,
kĩndĩ mwĩre ka testimony kanini.
niwaambie tu ushuhuda kidogo.
Nikuambie mimi nimepitia magumu,
Niĩ nĩgeire maũndũ maritũ,
magumu zaidi, lakini ninashukuru Mungu kwa kufika hapo.
maũndũ maritũ ma ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkinya gũkũ.
Nilikuwa nadhania
Ndĩreciria atĩrĩrĩ,
mimi nilikuwa nimeolewa
niĩ nĩndahikĩte
na mume wangu,
na mũthuri wakwa
tukawa na shida mingi zaidi,
agĩkorwo na mathĩna maritũ mũno,
kwa sababu nilikuwa muombaji, nilikuwa intercessor strong.
tondũ ndarĩ mũhoi wa kũhoya oma,
Nikawa namuombea sana, kukawa kuna jambo limetokezea la kuenda UK,
ngĩkorwo nĩndamũhoya nĩ ũndũ wa gũthiĩ UK, na ngĩkĩmũhoera mũno.
na nikamwombea sana. Wakati alienda interview akaanguka.
Rĩrĩa athire interview akĩgũa.
Wakati alikuja, kawaida unajua mtu akianguka venye uso yake inakaa.
Rĩrĩa okire, nĩwe mũndũ ekũgwa ndangĩũka agĩthekaga nĩ kũgũa agũa.
Mũndũ ũcio ndangĩingĩra
Hata akiingia nyumba hawezi kuuliza mambo kumekuwaje.
Lakini wacheni niwaambie, nilimwambia ya kwamba usijali, ngojea mwezi mmoja iishe.
Reke ndĩmwĩre, ndamwĩre ndũkamake, eterera mweri ũmwe ũthire, mweri ũmwe wathira nĩ ũgũcoka ũkuo rĩngĩ.
Mwezi mmoja ikiisha utarudi. Naye mimi tukashikana na mama rafiki yangu, tukaingia kwa fasti.
Na tũgĩthiĩ mũtumia mũrata wakwa, tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma kwĩhinga,
Lakini wakati alipoenda
no rĩrĩa athire
akapewa visa.
akĩheo visa.
Haleluya.
Haleluya, aheo visa
Kupewa visa, naye ule Chris Murungaru, sijui kama kuna mtu anamkumbuka.
nĩmũkũririkana ndungata Ngai ĩtagwo Chris Mũrũngarũ.
Mũthenya ũcio nĩguo visa yake yakanjirwo.
Saa hiyo yake ikakanzuliwa, ya ule ikakanzuliwa, ya mume wangu ikapita.
Yake ĩgĩkanjwo, ya mũthuri wakwa ĩkĩhĩtũka. Lakini wacheni niwaambie, shetani
No rĩrĩ ngoma
si ngoma ti kĩhĩĩ, ndũgathake nake.
Shetani sio kĩbĩci, Shetani sio kĩbĩci.
Wakati alienda, tuliachania airport, na ikawa ni hivyo, na ikawa ni hivyo.
Rĩrĩa athire twatiganĩire kũu airport na tũgĩtiganĩra kũu wega biũ, na gũgĩtuĩka ũguo.
Naye Mungu alikuwa anataka kunifundisha nini?
Ngai ndakwĩrĩria atĩa?
Umeweka tumaini lako kwa mwanadamu, nataka uniamini na unitegemee.
Nĩ wĩigĩte mwĩhoko waku harĩ mũndũ ũyũ, wenda ũnjĩhoke na wĩnjĩrĩgĩrĩre, no niĩ rĩ,
Lakini mimi nikawa, hai, mundu agĩgũtiga atĩa we?
mtu anaweza kukuacha namna gani?
Ũngĩhoya mũndũ athiĩ mbeca iria agũtigie atĩa?
Unaombea mtu unapata kwa pesa kuacha, aliyekutigiotekeka.
Haiwezekani. Haleluya.
Haleluya.
Na kwa sababu pia nilikuwa na marafiki,
Na tondũ ndarĩ ona arata,
Shetani, acha niwaambie, unaona kama vile maandiko inasema ndani ya Ayubu, athiũrũrũkĩirio nginya nĩ arata.
ndona tondũ maandĩko marĩa no alikuwa kuzungukwa na marafiki, ona ndarigicĩirio no arata,
Naye mimi nikawa nimezungukwa hivyo na marafiki. Marafiki wananiambia wewe ni mjinga.
Arata makanjĩra we ũkĩga
Hĩndĩ ĩyo thĩna ũndĩire.
saa hiyo shida imenisonga,
Niko na watoto sita mahali pa kuanza.
ndĩna ciana ndiagwo kwambia ha.
Wacheni niwaambie wapendwa,
Reke ndĩmwĩre andũ a Ngai,
wewe hujapitia yale nimepitia.
we nĩũĩ marĩa nyonete we.
Mimi niligongwa mpaka na stroke.
Niĩ ndarigitwo nginya stroke, nilikuwa nimegonga stroke mimi,
Mimi unaniona hivi. Lakini uzuri wa Mungu haikunipiga brain, ikanipiga side moja.
no wega wa Ngai ndianingire mwena wa meciria, yakĩngũtha mwena ũmwe, rĩu kanua gakwa ilikuwa imegeuka.
Sasa mdomo wangu waikarĩte ũguo. Wakati nilienda kwa brother yangu,
Rĩrĩa ndathire mũrũ wa maitũ
anyonire aikarĩte thĩ, andekirie akĩoya magũrũ igũrũ.
aliona kama ameketi, alicheka mpaka akajinyahũrĩra akaanguka.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Saa hii kanua gakwa gaikarĩte ũguo,
Kanua gakwa karorete na gũkũ East,
ananiuliza ni nini?
akanjũria gũthiĩte atĩa.
Saa hiyo anacheka.
Hĩndĩ ĩyo aratheka akera tarĩ ũndũ mwega wĩkĩkĩte.
Nikamwelezea, akaniambia wacha kuweka imani yako kwa huyo mtu, weka imani yako kwa Mungu.
Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndatiga kũiga wĩtĩkio waku harĩ mũndũ, iga wĩtĩkio waku harĩ Ngai, igai wĩtĩkio wanyu harĩ Ngai Igai wĩtĩkio wanyu harĩ Jesu.
Wekeni imani yenu kwa Mungu, wekeni imani yenu kwa Yesu. Imani yenu toeni kwa wanadamu.
Rutai wĩtĩkio wanyu harĩ mũndũ,
Usiweke hata imani yako kwa pasta, weka imani yako kwa Yesu.
ndũkaige harĩ pastor, iga wĩtĩkio waku harĩ Jesu.
Tazamia huyu Mungu kwa sababu hatakuacha.
Ndĩrakwĩra Ngai witũ, tondũ ndagagũtiga.
Na ndio maana hiyo maandiko inasema ya kwamba wakati wa njaa hatakuacha,
Na nĩkĩo maandĩko maroiga hĩndĩ ya ng'aragu ndagagũtiga, hĩndĩ ya mathĩna ndagagũtiga, hĩndĩ ya mbara ndegũkũrũĩrĩra, thĩinĩ wa mbara akũrũĩrĩre.
wakati wa shida hatakuacha, na vitani atakupigania na upanga, vitani atakupigania. Haleluya.
Haleluya.
Sasa tuendelee.
Ndĩna mbere ndungata Ngai ũũ gũkinya 23
Fikisha 23.
Inasema hivi 21,
21.
utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja.
Amen.
22, wewe utayacheka maangamizo na njaa, wala hutawaogopa wanyama wakali wa nchi. 23, kwani utakuwa na mapato na mawe ya bara, nao wanyama wa bara watakuwa na amani kwako.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inatuambia ya kwamba tusiogope, tutige gwĩtigĩra.
Maandĩko maroiga atĩrĩ, tũtigetigĩre, tusiogope,
Hata watu wakikunena aje, ona andũ maaria mauga atia, hata wakisema unaenda kanisa inakaa aje, wachana na watu.
ona andũ mangĩtwarĩrĩra, hata tuge namna gani, ona mangĩgoka wathiĩ kanitha ũhana atĩa, tigana na andũ, andũ nĩmegũtwarĩrĩra, andũ nĩmegũkwarĩrĩra we, lakini reke ndĩmwĩre, kwĩna Ngai, kuna Mungu.
Watu watakunena, watu watakunena, lakini wacheni niwaambie, kuna Jehova, kwĩna Ngai. Ngai ũrĩa woka kwarahũra kanitha ũyũ.
Mungu atainua kanisa hili na hili kanisa.
Nĩ tondũ kanitha ũyũ, haleluya, maandiko inaniambia ya kwamba nyakati za mwisho Mungu anakuja kuinua kanisa lake.
Maandĩko nĩ marĩkũ marauga atĩrĩrĩ, ihinda rĩa mũico Ngai agoka okĩrie kanitha wake, na nĩagokĩria kanitha wake.
Ngai nĩagoka kwarahũra kanitha wake wa Ngai. Mungu anainua kanisa lake la Sijui kama wewe uko hapa, wewe matigari ma Ngai.
Ukaa na ushirika na Mungu. Wewe ni mabaki ya Mungu.
Haleluya. Sijui kama wewe ni mabaki ya Mungu.
Wewe matigari ma Ngai.
Ujue kama wewe sio mabaki ya Mungu, Mungu anakutoa na ule mlango.
Wakorwo matigari ma Ngai. Ngai egũruta ũguo.
Mungu anakuondoa na ule mlango, kwa sababu ni lazima kanisa la Mungu lisimame.
Ngai egũkũruta ũguo. Tondũ nĩ nginya kanitha wa Ngai ũrũgame.
Hizi nyakati za mwisho, no nginya kanitha wa marigĩrĩrio ũngĩrũgama.
Nĩ nyakati cia mũico. Lazima kanisa la mwisho isimame.
Kanitha wa marigĩrĩrio ndũgũtungatwo nĩ andũ mena ũtharia, ndũgũtungatwo nĩ andũ mena maheni.
Kanisa la mwisho. Hautahudumiwa na watu wenye unajisi. Hautahudumiwa na watu unajisi.
Jehova rima sharababoria rima zikiantarababoria.
Oh, raka. Raka baba sanda rima.
Haleluya, Mesia
Ha. Hallelujah.
iya masta iya Jehova kirimai iya masta iya Jehova kirima sharababoria master master.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hakuna mwenye dhambi, hakuna mwenye dhambi, hakuna muongo ataingia ndani ya ile lango.
Gũtirĩ mwĩhia. Gũtirĩ mwĩhia. Gũtirĩ mũndũ wa kũhenania. Gũtirĩ.
Hakuna muongo, hakuna mchafu ukaingira thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
Hakuna. Gũtirĩ mwĩhia ataingia kwa madhabahu.
Haleluya. Na mwarwo mũhinge ũkahingaga.
Hallelujah. Na mnaambiwa mfunge, utafunga.
Yeyote atakuwa akikosa kufunga, Mungu atakuwa na dili na yeye, kwa sababu sio pasta usema, ni malaika wa Mungu huwa wananena, ni malaika wa Mungu huwa wananena.
Ukikosa kufunga, Mungu atakuwa na wewe. Maana si Mungu anasema, ni Mungu ndiye ananena. Ni malaika wa Jehova ndiye ananena.
Mungu analifufua kanisa, na hili ndio kanisa, hili ndio kanisa lake.
Mungu anaamsha kanisa lake. Na kanitha nĩguo ũyũ. Hili ndio kanisa lake.
Mungu atapanua hili kanisa.
Ngai nĩegũkĩria kanitha ũyũ.
Niliona maono, Mungu akipanua hili kanisa na ataweka pillars.
Nĩndĩronire kĩoneki. Ngai agĩũkĩria kanitha ũyũ. Na agĩkĩra itugĩ.
Pastor anafikiria,
Pastor akĩnyita nyitĩrĩire.
haleluya, pastor ataweka pillars kona na kona.
Hallelujah. Pastor agĩkĩra pillars mwisho na mwisho.
Hii dhehebu itainuliwa, itakuwa ya ghorofa.
Atĩ gakorwo ĩ ya ngoroba ĩno kanitha.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hii kanisa itakuwa ya ghorofa.
Kanitha ũyũ ũgakorwo wa ngoroba.
Wakati unapokuja, wacha nikwambie, utatamania kufikia mtumishi hautaweza.
Ihinda rĩroka. Reke ngwĩre. Nĩũkwambĩrĩria gũkuona ndungata ũgatuona.
Kaa kama mapenzi ya Mungu, lakini ukikaa kama mapenzi ya Mungu utakuwa ukimuona, utakuwa ukimuona.
Ika ta ũrĩa Ngai endete. Ika ta ũrĩa Ngai arenda we. Utamuona. Nĩ ũkuona Ngai.
Wacha niingie na huo mlango wa Ayubu 33 28.
Reke tũingĩre thĩinĩ wa Job 33:28.
Ni kwa sababu aliniambia ya kwamba haya hirimai iya master.
Tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ. Oh, yes. Thank you, Jesus.
Wacha tuingie na huo mlango
Reke tũingĩre hau haretwo 33:28. Thĩinĩ wa Job
28.
33:28 Job.
Kitabu cha Ayubu 33 mstari wake wa 28. Nasema hivi, yeye ameikomboa nafsi yangu isiende shimoni, na uhai wangu utatazama mwanga.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nataka kusema hivi.
Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda ndĩmwĩre ũũ,
Nataka kuambia hivi. Nafsi za watu wengi, pastor, kwa sababu wakati ulipokuwa ukihubiri na Mungu akaniambia niingie na huu mlango, aliniambia ya kwamba nafsi za watu wengi
maũndũ ma andũ aingĩ rĩrĩa pastor kũhunjagia na Ngai anjĩrire na hau 33 arĩre mĩoyo ya andũ aingĩ
zimeingia shimoni. Hebu rudia pastor.
nĩingĩrĩte irima-inĩ ndacokera ndungata ya Ngai.
Tuko katika kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 29 na 8. Nasema hivi, yeye ameikomboa nafsi yangu isiende shimoni.
Haleluya.
Amen. Na uhai wangu utautazama mwanga.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliniambia ya kwamba nafsi za watu wengi zimeenda chini sana.
Anjĩrire ngoro cia andũ aingĩ nĩ ithiĩte thĩ mũno
Ni kwa sababu ya yale mashida watu wanapitia,
nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa andũ maragerera,
kwa sababu ya yale mashida wanayopitia.
nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa andũ maragerera.
Kwa hivyo hata wakiingia ndani ya ule mlango, badala ya kuingia na kukaa na kungojea kutoka kwa Mungu,
Rĩrĩa maingĩra mũrango ũrĩa handũ maingĩra kuma kũrĩ Ngai,
mtu anakumbuka yale anapitia.
mũndũ akaririkana maũndũ marĩa maragerera.
Lakini akarudi akaniambia, ukiteremka hapo chini kuna nuru anakuja kuiweka katikati ya watu wake.
No gĩcoka kĩenda Ngai anjĩra kũrĩ ũtheri wa Ngai Ngai ekũrehe kũrĩ andũ ake.
Wacha tusomewe na pastor.
Reke tũthome na ndungata ya nĩ ndungata ya Ngai. Ikũrũ kusoma.
Tuko 29. Tazama, hayo yote ni Mungu anayeyafanya mara mbili, naam hata mara tatu kwa mtu.
Haleluya.
Amen.
Amesema ya kwamba kuna nuru, kuna mwanga, kuna nuru anakuja kuweka ndani yetu.
Harĩ ũtheri ũrakwambĩrĩria we ũrarĩ thĩ,
Wewe uliokuwa umeenda chini, wewe ulikuwa hauna tumaini, wewe ulikuwa ukijiuliza maswali, Anakuja kukuinua tena.
we ũtarĩ na mwĩhoko, we ũreragia Agokuoya rĩngĩ.
Hiyo nafsi ambayo ilikuwa imekufa, anakuja kuinua.
Ngoro ĩ thĩ arenda kũmĩoya igũrũ.
Nĩaroka kwambararia ngoro ĩyo.
Atainua hiyo muoyo.
Ataweka nuru yake ndani yako.
Ekĩre ũtheri wake harĩ we.
Na sio mara moja tu, na to maita merĩ, ni mara mingi.
Na to ihinda rĩmwe, na si mbili, nĩ maita maingĩ.
Kwa hivyo ni sisi tuamini kuna nuru inawekwa ndani yetu.
Nĩ ithuĩ twĩtĩkie kũrĩ ũtheri wekwo thĩinĩ witũ.
Kuna nuru. Sasa tumalizie.
Tũrekererie ndungata ya Ngai.
Tuko 30. Ili kurudisha roho yake itoke shimoni, ili atiwe mwanga kwa mwanga wa walio hai.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Umelala?
Nĩ mũkomire?
Wacha nikuambie, maandiko imesema ya kwamba ati anakuja kuweka nuru
Reke ngwĩre maandĩko marauga atĩrĩrĩ, arauga kũrehe ũtheri
ili hiyo roho yako isiende chini tena.
nĩgetha ngoro yaku ndĩgathiĩ thĩ rĩngĩ.
Mungu anakuja kuinua.
Ngai agoka kũmĩoya igũrũ.
Koguo mathĩna marĩa mothe ũragerera, Ngai nĩaroka kũmambararia mothe mathire nĩgetha ndũgacoke gũthiĩ thĩ rĩngĩ.
Yale mashida unayopitia, Mungu anakuinua, yote ishe, ndio usiwe chini tena, hatasumbuka tena, tũtikũgiĩka rĩngĩ.
Tũtigũcoka gũthĩnĩka rĩngĩ, hatutarudi kuteseka tena. Kwa hivyo kuna uhai tunawekwa tena.
Ũguo kwĩna muoyo tũragĩa rĩngĩ.
Anaitwa Jehova El Hai,
Etagwo Jehova ũte muoyo, agũtũhe gũkũgĩa muoyo rĩngĩ, anatuamsha tena na kuturejesha uhai, maana ni mwaminifu.
anakuja kutuweka uhai tena, aroka gũtwarahũra rĩngĩ na gũcokia muoyo rĩngĩ, nĩ tondũ we nĩ mwĩhokeku. Kwa hivyo tukubali, rekei twĩtĩkĩre, wachani tukubali, tutigecoke gwĩtĩkagĩra tũkĩingĩra harĩa ũkaririkana mathĩna.
Ũguo twĩtĩkĩre, tukubali, rekei twĩtĩkĩre, tusikubali tukiingia pale kwa mlango.
Ni kwa sababu wakati unaruhusu shetani
Rĩrĩa wetĩkĩria caitani
anakuiba, anaiba kila kitu chako.
akakũiya kĩndũ gĩothe.
Kwa hivyo tujiachilie, kwa sababu kuna uhai Mungu anakuja kuweka.
Ũguo twĩrekereria, tondũ harĩ na muoyo Ngai witũ agatwĩkĩra.
Mungu anakuja kuweka uhai wake ndani yetu, anaweka uhai wake.
Ngai witũ agatwĩkĩra muoyo rĩngĩ thĩinĩ witũ, areka muoyo wake, kũrĩ ũtheri wake aratwĩkĩra,
Kuna nuru anaweka ndani yetu, kuna nuru anaweka ndani yako, kuna nuru anaiweka ndani yako.
harĩ ũtheri areka thĩinĩ waku we, harĩ ũtheri aragwĩkĩra we.
Adhuhuri ya siku ya leo anaweka nuru ndani yetu, anaweka nuru ndani yetu, kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Hwaĩ-inĩ mwega areka ũtheri harĩ we, areka ũtheri harĩ we, nĩ ũndũ nĩ Ngai mwĩhokeku.
Tumtumikie, tukubali kukaa kama mapenzi yake, kwa sababu yeye ni mwaminifu, kwa sababu yeye ni mwema.
Tũtungatĩre Ngai, twĩtĩkĩre gwĩka wendi wa Ngai, nĩ ũndũ nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ ũndũ nĩ Ngai mwega.
Hakuna aliye kama wewe.
Gũtirĩ ũngĩ ũhana ta Ngai witũ.
Wewe ni mtakatifu, wewe ni mwaminifu.
Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩ ũhana tawe.
Ni nani aliye kama wewe? Wewe unaitwa Jehova Emmanuel, wewe unaitwa Jehova El Shaddai.
We nĩ Jehova, wĩ Jehova Emmanuel, wewe nĩ Jehova El Shaddai.
Ni jambo lipi ambalo linakushinda?
Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkũgĩtĩra hinya?
Hakuna linakushinda Yesu.
Hakuna Mungu wetu.
Wewe ni mwaminifu.
Wĩ mwĩhokeku Ngai.
Haleluya.
Haleluya.
Ukuu wako ni wa ajabu.
Ngai witũ wĩ mũnene.
Shuka Yesu, shuka, shuka ndani ya madhabahu, shuka ndani ya watumishi wako.
Harũka Jesũ witũ, harũka Jesũ witũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, harũka ndungata ciaku ũmũthĩ.
Haleluya.
The name of Jesus.
Unashuka, unashuka, utukufu wa Mungu unashuka, watu wake Mungu tukimuomba sasa, utukufu wa Mungu unashuka, unashuka,
Shuka,
unashuka,
shuka.
utukufu wa Mungu unashuka, watu wake Mungu tukimuomba sasa, utukufu wa Mungu.
Wako.
Ndani ya watumishi wako.
In your ministers, Shukisha.
Jehova, shukisha. Shukisha utukufu wako.
Shukisha utukufu wako Bwana.
Shukisha utukufu wako.
Shukisha utukufu wako.
Weka maskani yako ndani yao.
Oh yes.
Weka maskani yako ndani yao.
Yes.
Shukisha utukufu wako.
Shukisha utukufu wako.
Shukisha utukufu wako.
Shukisha utukufu wako Bwana.
Shukisha utukufu wako.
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 Jehova, shukisha.
Jehova.
Jehova, shukisha.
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 Shukisha utukufu wako.
Shukisha.
Shukisha utukufu wako.
Shukisha Yesu.
Shukisha Baba.
Shukisha Yesu.
Shukisha Yesu.
Yesu mwana wa Daudi.
Jehova.
Shukisha utukufu.
Shukisha utukufu wako.
Shukisha sasa.
Shukisha.
Shukisha sasa.
Shukisha.
Watu watakujuaje?
Oh yes.
Mataifa itakujuaje?
Itakujua.
Shukisha utukufu wako.
Shukisha utukufu wako.
Baba, shukisha.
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 Oh yes.
Baba, shukisha.
Kwa watumishi wako.
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni wewe, wewe ni Mungu, kweli, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni sema kweli, kweli wewe, wewe ni Mungu. Inua mikono yako tunapomwambia Bwana, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, umejivika utukufu. Wewe ni tuseme kweli, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, umejivika utukufu.
Inua tu mikono yako mbele za Bwana.
Wewe ni Mungu.
Inua mikono, search your soul.
Oh yes.
Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, nataka unisaidie.
Yes. Oh yes, Lord.
Mwambie Jehova, nataka unibadilishe.
Baba nibadilishe.
Nimekuwa mbali kwa muda, lakini ninarejea, nimerejea siku ya leo.
Oh yes. Ninarejea. Nimerejea.
Mwambie Bwana, umenitumania miaka mingi, lakini leo nimesurrender.
Oh yes, Lord. Nimekutumalia Baba. Oh yes.
I have surrendered.
Nimesurrender.
Inua tu mikono tumwambie Bwana,
Oh yes.
ambararia moko maku, ambararia moko maku kwĩ Ngai.
Oh yes. Inua mikono yako kwa Mungu.
Mwambie Jehova, nimekurejea, nimerejea sasa.
Oh yes. Nimekurejea. Nimerejea.
Okoa nafsi yangu, okoa nafsi yangu, niondolee ugumu, niondolee roho ya ugumu, roho ya kuchochea, roho yote ya kupinga kazi yako, roho ya kupinga watumishi, roho yote ambayo hujawahi nipatia, niondolee leo.
Kwa nafsi yangu. Okoa nafsi yangu. Niondolee ugumu. Niondolee roho ya ugumu. Roho ya kuchochea. Niondolee. Niondolee. Niondolee Baba. Yes. Yes. Niondolee.
Inua mikono yako, mwambie Bwana,
Yes, Father.
umejitwika utukufu.
Wewe ni
Kweli wewe,
wewe ni Mungu.
kweli wewe.
Wastahili.
Inua tu mikono mbele za Bwana, tumwambie Bwana.
Umeketi
Inua tu mikono, inua mikono, inulia Mungu mikono, mwinulie mikono,
Visasi ni visasi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale, uliye Mungu wa juu, sifa zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana.
Thank you, Lord.
Sema kweli,
Kweli wewe.
wewe ni
Inua tu mikono tumwambie Bwana. Sema kwa sauti. Kweli wewe
wastahili, umeketi
wastahili. Umeketi juu sana,
kwenye kiti cha enzi,
umejivika utukufu. Wewe ni uko hapo. Ukitaka leo Mungu akupiganie, ukitaka na umeguswa na hiyo neno, you are there, you know, na unajua kweli kweli Yesu akikuja leo atakuacha. Kuna mtumishi aliyeguswa na Yesu aliyekuwa kipofu miaka mingi. Wakati uko na shida, watu wanakujua sana, hata wanakuitanisha na zile shida, lakini wakati alifunguliwa macho, mpaka serikali ya huko walikuwa wanamuuliza, hebu tuambie what happened? Kwa sababu hakumwamini, wakaenda mpaka wazazi, hebu tuambie huyu mtu kama alikuwa kweli kipofu. Praise God. Lakini wazazi wakasema, na ajisemeni mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mashida zitaondolewa leo. Ukiambia mtu ulikuwa mgonjwa hataamini. Kuna mambo Mungu atafanya. Sema amen. Kuna mwimbaji alisema Mungu atakuja, waone ni kama alikuja miaka 10 iliyopita. Haleluya. Ukielezea mtu, huyu dada amehubiri, alikuja hapa akiwa hana nyumba, leo hii ametoka kwake Ruai. Bwana Yesu asifiwe sana. Amepewa nyumba tukiwa hapa, amejenga tukiwa hapa. Praise God. Mungu alimwambia na muondolea kilio. Licha ya mzee kumwacha, sasa ametoka kwake. Praise God. Aliondoa mawazo kwa mzee akaweka kwa Jehova. Alipokuja huku alikuwa anauliza, nimekuja ili Mungu aniambie kama atanirejezea mzee wangu. Lakini Mungu akamwambia, mimi ndiye mzee wako. Saa hii ametoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia my brother, my sister, toa tegemeo lako kwa watu. Toa kwa watu.
Yes. Yes.
Kuna mahali watu watakupitisha.
Yes.
Kuna mahali watu watakuvukisha.
Yes.
Jehova atakuvukisha.
Yes.
Inua mikono yako. Uko hapo ungetaka kuokoka, kuja.
I surrender.
Kuja. Wewe pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi.
I surrender
Pigia Yesu makofi. Hii ndio kanisa la mwisho. Mungu hachagui kabila.
to Jesus,
Kuna mwingine kuja, usiangalie nyuma yako, wewe ndio unajijua.
Savior.
You know yourself.
I surrender.
You know yourself. Wewe unajijua, wajielewa vyema.
I surrender.
I surrender.
I surrender.
I surrender. I surrender.
Oh, to Jesus,
Kuja, pigia Yesu makofi. Thank you, Jesus.
my Savior.
Thank you, Jesus.
I surrender.
Pigia Yesu makofi.
I surrender.
I surrender.
I surrender.
I surrender.
I surrender.
Jesus.
Oh, to Jesus,
Nikianza hata hamkuwa mmekuja. I was alone here. Kuna nabii aliokoka leo. Nabii aliokoka, sema pastor. Sema pastor, nilimwombea wokovu na akarudia Mungu. Wewe ni nani? Nabii ako na kipawa ya unabii, lakini hakuwa ameokoka. Alikuwa anahubiri hajaokoka. Alikuwa anatoa unabii lakini hajaokoka. Lakini leo asubuhi ya leo akaniambia enough. It is enough. Hakuna wakati my brother, sio kipawa inakupeleka mbinguni. It is not about your talent, not about your gift, your gifts, but it is only Jesus who can take you there.
Yes.
Sema amen. Uko hapo, uko na kipawa ndio. You have everything. Just come. Come. Come.
Yesu, Yesu, na
Shetani hatambui vipawa. Hatambui vipawa hata nini, hata uimbe mpaka kesho. Hatambui, lakini anatambua wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno nilisoma juzi. Mfalme wa Misri aliwaambia sasa, eneni basi, eneni, endeni, nimewaachilia. Unajua vile Mose alimwambia ile sacrifice tunaenda kufanya, zingine ni detestable, zingine ni kuiria ngoro. Sema amen. Akamwambia tuwezi fanya hapa, zingine unanielewa? Kuna mambo tukifanya hapa watu bado nimekuya ngoro. Haleluya. Wewe kuokoka, kuna mtu atauliza unaokoka nini? Sema amen. Niko ya ngoro, lakini okama ile ngoro. Sema amen. Detestable. Haleluya. Akawaambia nendeni na msiende mbali. Praise God. Kuna watu shetani ameachilia, ndio endeni lakini msiende.
Baba.
Leo tunachomoka kabisa. Leo ni kuchomoka. Sema amen. Uko hapo unaweza jikuta ukikunywa ama ukiongea uongo ama ukiongea mambo ipelekane na Mungu.
Yes.
Hujaenda mbali. Leo kuja.
Kuja.
Kuja tukate hiyo kamba.
Yesu,
Oka.
Kuja.
Yesu, naamini
Kuja. Kuja tukate hiyo kamba.
Yes.
nimeona.
Unaweza jikuta kwa mambo za dunia. Yaani umeenda lakini hujaenda sana. Just come. Just come.
Yesu, Yesu, naamini nimemwona.
Hebu tuimbe hii wimbo hata kama ni ya Kikuyu. Tuimbe hii ihiga rĩa tene mũno. Inua tu mikono tuimbe hiyo wimbo.
Ihiga rĩa tene ma
Toma na thakame kuma kuja kuja kuja. Hiyo kamba ikatike leo.
shirane
Neema. Oi Ngai, enda mbele za Bwana, mwambie Jehova, oi, heri niwachane na marafiki, heri niachane na wao, heri niachane na wao. Walikuwa naambia Job, oh my God, walikuwa naambia Ayubu, oi Jehova, oi Jehova, heri niachane na wao, heri niachane na marafiki, nikufuate wewe, nifuate njia zako. Wewe ndiye utakuwa mahali pale wakati nitakufa, wewe ndiye utanishikilia. Watu wataniacha, wewe utaniacha. Inua mikono yako, inua mikono yako, oi, lilia Mungu wako, lilia Mungu wako. Kama mothe maikare, wacheni tulilie Mungu wetu. Heri yote ikae, heri mambo yote ikae, heri urafiki ikae. Wewe lilia Mungu wako. Rekei tucokerere Ngai. Tumeambiwa kanisa ni la mwisho. Baba tusaidie, Baba tusaidie, Baba tusaidie. Tumekuwa watu ambao hawajielewi, watu hawajijui, Wakristo wa kawaida. Baba tusaidie, tuondolee ukawaida, tuondolee ukawaida. Baba tuondolee, tuondolee ukawaida. Oi Ngai, tuondolee ukawaida. Change. We need change. Kama uko hapo unataka kurudia Mungu wako, kuja. Kuja tu umpokee Yesu. He is ready for us. I don't know about tomorrow. The Bible says, never push for tomorrow. You don't know about tomorrow. This is the day that God has given you. Just come. Take action. Take action. Take action. Let yesterday has gone. But today, we can start today. We can start all over again. We can start all over again. Inua mikono, wajijua, unajijua. Unajua watu wengi wamedanganywa na vipawa, kwa sababu you can prophesy hata kama hujaokoka, kwa sababu kipawa haiendi mbinguni. Kipawa, oh my God, nataka usimame, mwambie Bwana, hata kama niko na kipawa, nataka nikutambue. I need to recognize you, Lord.
Mwathani nĩnjũĩ ndũka.